Naam, una furaha gani katika jambo letu hili la leo, jambo lako adhimu ambalo la nikahi, na leo hii unaingia kwa Bin Saidi kwa ajili ya kuwekwa vizuri na kuingia katika jambo lako la ndoa?
Bwana, kabla ya kuelezea furaha yangu, kwanza niambie jamii, kuoa ni raha sana. Make furaha yangu ni kubwa sana. Ila niambie jamii, kuoa ni raha sana. La pili, kabla ya kueleza namna nilivyokuwa na furaha yangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa hadithi aliyoipokea kutoka kwa Allah, tunasema hadithul qudusi. Bwana Mtume anasema laana Allahu man nakaha yadahu, Allah amemlaani aliyeoa mkono wake. Sasa mimi nimekimbia laana, nimeamua kuoa. Kwa sababu ukikaa ile mingale ikipanda unaingia kwenye laana. Kwa vijana nawahamasisha kwanza waame kwenye laana ambayo Mungu ameiweka kwa mtu ambaye aliyeoa mkono wake. Siongelei sana jambo hili, lakini nina furaha kubwa sana. Tunashukuru tumesafiri vizuri na jambo limekwenda salama, tumerudi vizuri na mambo yanaenda kama tulivyopanga. Lakini furaha yangu kubwa sana nitakapoona jambo hili limeisha kwa amani, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna dosari yoyote. Lakini bwana, tunasema safari ni hatua. Tumeanza safari moja na tunaelekea safari ya pili. Tutakapoimaliza tutaelezea namna gani ambapo tumefurika kiasi gani. Asante, nashukuru.
Shukrani jazila. Naam, karibu Bin Saidi. Naam, huyo alikuwa ni bwana harusi wa kwanza ambaye jina lake Bwana Muhammad Ustadhi Muhammad Ibn Ngondo almaarufu. Tunaye bwana harusi wa pili, mtoto wa Shekhe Sayyidi Salim Balawa, ndo hapo mwanzo nikusha kueleza kwamba ni mtoto wa Shekhe wa Almadrasatul Ibtidaia. Bwana harusi, naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hii ni ndoa yako ya ngapi? Ni ya kwanza, ni ya pili au ya tatu? Ili tuweze kufahamu katika jambo hili adhimu, na leo unaingia kwa Bin Sayyidi kwa ajili ya kuwekwa sawa kwa ajili ya jambo lako. Ni ndoa yako ngapi, shekhe wangu?
Shekhe wangu, hii ni ndoa ya kwanza.
Tayeb, tunaomba majina yako japo kwa ufupi ili tuweze kuendelea haraka haraka tuingie ndani.
Naam, mimi naitwa Salim Said Ibn Balawa.
Naam.
Lillahi alhamdu, hilo ndio jina langu Shekhe.
Tayeb, huyu ni mtoto wa Shekhe Barawa. Naam, jambo lako nalifurahiaje na unawaambiaje wale ambao wasiooa na ambao wanaotarajia kuoa katika siku hii ya leo? Karibu.
Jambo langu hili, cha kwanza na furaha kubwa ya Mwenyezi Mungu kunifanikisha mpaka jambo hili nimelifanya. Na hivi sasa na furaha nimepata mtu wa kukaa naye ubavu wangu, kwa sababu Adam alimtoa Hawa ubavuni, hata nikimwita ubavu wangu na kwa sikosei. Na chengine na wasihi vijana wenzangu kwa swala la ndoa ni jambo bora, na ili ufanikishe nusu ya dini lazima uoe. Naam, kwa hiyo ni hivyo.
Basi inshallah tunakutakia jambo zuri, jambo jema katika siku yako hii ya leo. Karibu Bin Sayyid Islamic ili kuweza kujiweka sawa katika hilo. Naam, huyo ni bwana harusi wetu wa pili, Bwana Salum Barawa, akiweza kuingia katika Bin Sayyid Islamic kwenda kuwekwa katika mazingira ambayo yaliyokuwa mazuri. Tuingie kwa Bin Sayyid.